Wa kanisa ametamani tuimbe tena, na wale walioandaliwa wataleta. Na sasa mzee wa kanisa na wazee, sasa naomba niwaachie hichi kijiti kwamba tuendelee sasa kuiweka wakfu pamoja na kuendelea na ratiba yetu ile inayofuata, na baada ya hapo tutapumzika kwa ajili ya chakula na jioni. Jamani, msikose. Tumeimba nyimbo nne tu ambazo ziko mle ndani, lakini ziko nyingine nzuri, lakini pia kwaya zetu si tumezisikia jamani, eh? Marafiki zetu nao wako moto. Basi tusikose. Leo ni kuimba tu. Mazoezi ya kwenda mbinguni yani. Tukifika mbinguni hatushangai, sisi tumeshajua kuimba. Haleluya. Amina. Mzee wa kanisa nakaribisha kwaya tuendelee wakati.
Basi ni wakati ambapo audio itawekwa wakfu, na muda huu tutakuwa na mzee Wile John kutoka kanisa la Msangalale ndo atakayeongoza hili zoezi la kuweka wakfu audio namba 1. Karibu mzee wa kanisa. Wakati tuna zoezi hili linaendelea, tuwaite wazee pia wengine ambao wako hapa. Tunao wazee kutoka makanisa mengine, lakini tunao wazee mapumzikoni wenye mikono ya uzee, lakini wako mapumzikoni. Mzee Mnyindo, Mzee Lazaro nasikia yupo, mzee wa Ng'ong'ona, mzee wa Msangalale nimemwona yupo, mzee mapumzikoni. Basi tutakuwa wote hapa kusaidiana kwa ajili ya kuweka wakfu audio namba 1 inayoitwa Karakana. Karibu mzee Wile John.
Bwana ni mwema wakati wote. Hebu tusimame tutengeneze afya zetu, tumekaa sana. Ubeti mmoja kwa kanisa zima kwanza, wimbo namba 9. Muumbaji mfalme, twende. Muumbaji mfalme, vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Basi tuketi. Ya tukaribishe sasa waweze kuingia. Wakati wanaingia, kwaya muendelee na wimbo.
Ninayo sababu kumshukuru Mungu kwa matendo mengi mema amenilinda kwa siku sita hadi leo siku ya Sabato. Ni rehema za Mungu pekee hata leo niko hai. Ndiyo sababu kumshukuru Mungu, sina cha kumrudishia. Ninayo sababu kumshukuru Mungu kwa matendo mengi mema.
Nafsi zetu tuwachafu sana, tuoshe, tuvae kuketi hapa, tujapotoka tukiwa safi, tupate kibali kwako. Tunatamani kuketi miguuni pako Bwana, pendo liko kwako, tupokee, tufae kuwa wana wako. Tuwachafu sana, tuoshe, tuvae kuketi hapa, tujapotoka tukiwa safi, tupate kibali kwako. Tunatamani kuketi miguuni pako Bwana, pendo liko kwako, tupokee, tufae kuwa wana wako. Wengi walitamani kufika siku hii ya Sabato, wapoteza maisha, wengine ni wagonjwa, hawana uwezo wa kufika hapa. Si kwamba sisi ni wema sana kufika Sabato takatifu, tujiulize tutamlipa nini zaidi ya mioyo yetu. Wengi walitamani kufika siku hii ya Sabato, wapoteza maisha, wengine ni wagonjwa, hawana uwezo wa kufika hapa. Si kwamba sisi ni wema sana kufika Sabato takatifu, tujiulize tutamlipa nini zaidi ya mioyo yetu. Karakana ya mioyo yetu ni mahali pa kukutania. Bwana, tumekuja tusafishe nafsi zetu, tuwachafu sana tuoshe, tuvae kuketi hapa, tujapotoka tukiwa safi, tupate kibali kwako. Tunatamani kuketi miguuni pako Bwana, pendo liko kwako, tupokee, tufae kuwa wana wako. Tuwachafu sana tuoshe, tuvae kuketi hapa, tujapotoka tukiwa safi, tupate kibali kwako. Tunatamani kuketi miguuni pako Bwana, pendo liko kwako, tupokee, tufae kuwa wana wako. Sabato ni siku ya saba ya juma Mungu katupatia, ikumbuke na kuitunza tena na kuitakasa pia. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku sita, kisha akapumzika siku ya saba. Sabato ni siku ya saba ya juma Mungu katupatia, ikumbuke na kuitunza tena na kuitakasa pia. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku sita, kisha akapumzika siku ya saba.
Jamani, nasemaje kwa wimbo mzuri? Sabato, tumetoka kusoma somo la Sabato. Wimbo unatueleza kuhusu Sabato kama karakana yetu katika maisha yetu. Sasa katika Sabato kuna ladha. Ndiyo maana tuna vipindi tofauti tofauti. Sasa ile ladha mojawapo tunaipata kwenye uimbaji. Makanisa yetu Ng'ong'ona na Msangalale, ukienda kule makanisani leo watakwambia da, Sabato ilivyo imepoa.
Kwa sababu kwaya hazipo. Sasa leo tunapata ladha. Nipende kuwashukuru sana waimbaji. Kazi ya uimbaji, kalama ya uimbaji, watu tunayo, lakini hatuimbi. Sasa hawa wanaoimba kwa kweli tuwatie moyo sana. Mtu yupo huku ukimwambia kwa nini hauji na unajua kuimba vizuri, I say muda, muda. Sasa pale unapokwama sina muda, huyu anapata muda, lazima tumheshimu sana. Sasa ladha hiyo hiyo tunayoitafuta ni ladha ambayo katika maisha yetu ya kawaida, maisha ya kiroho, tunaihitaji wakati wote. Ukishika simu yako, ukishika TV yako, unatafuta wimbo uko wapi? Si ndio jamani? Sasa huo wimbo ili tuweze kuusikiliza, na hata kwaya inapoendelea kuimba, kuna kitu kimetumika pale ambacho kinaitwa fedha, kukufanya wewe uweze kusikiliza wimbo huo. Sasa fedha imetumika kwa wakati mbalimbali. Kuna yule aliyekuja kwenye mazoezi, alilipa nauli ya bodaboda, alipanda daradara. Kuna yule mwalimu anatoka mbali, amekuja amefundisha kwaya. Kuna mwanakwaya na hatua mbalimbali. Ukiziweka pamoja zote ni fedha. Sasa huu ni wakati wa kuchota mibaraka kupitia Jerusalem International Choir. Mibaraka hii tunaichotaje? Fanya jambo lako. Tenda jambo. Biblia inatueleza unapofanya jambo kwa moyo, kwa kubarikiwa, utazidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Wafalme wa Pili sura ile ya 20, kuna mfalme anaitwa Hezekia. Alijichotea mibaraka akaishi miaka mingi, kwa sababu Biblia inamsema alifanya na alitenda yaliyo mema sana. Sasa katika kufanya, na sisi tufanyeje jamani? Tufanye, tutabarikiwa sana. Kuna wale wanasema da, sasa hapa nikitoa si nitafilisika, familia itakula nini? Wewe usiogope. Unapokuwa peke yako, Mungu anakupa fedha kwa ajili ya wewe mwenyewe. Unapooa, Mungu anakupa fedha ya kumlisha mke wako. Unapopata watoto, Mungu anakuongezea fedha kwa ajili ya kulisha watoto wako. Utakapotoa kwa ajili ya CD hii, kwa ajili ya flash, kwa ajili ya nyimbo hizi, utaendelea kubarikiwa zaidi na utabarikiwa katika kila kitu ambacho unakifanya. Hakika Mungu atatubariki sisi sote. Hakuna mwenye hela hata mmoja. Hakuna anayemiliki fedha hata mmoja. Wimbo namba 9 huwa unatueleza vitu vyote ni vya nani jamani? Mjaribuni Mungu katika kila hatua. Wazee wangu hawa tuwashukuru sana. Mmetumikia vyema katika kazi. Sasa ni wakati wa kuweka wakfu nyimbo hizi namba 1 ambayo ni audio ambayo imeimbwa na kwaya yetu hii ya Jerusalem International Choir. Na tutakuwa na zoezi la kuiweka wakfu, tutakuwa na zoezi la kukata utepe, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kwamba CD sasa hii ipo kwa ajili ya kusikilizwa na kila mtu. Na hata katika kwaya zetu hizi, basi Jerusalem Choir tujitahidi sasa twende hatua nyingine ya kurekodi video, ili sasa hata kwenye platform zote za YouTube na zingine tuweze kuweka nyimbo hizi, tusizisikilize sisi wenyewe tu, basi ziende hata kwa watu wengine waweze kubarikiwa kupitia nyimbo hizi. Basi nitamkaribisha mzee wa kanisa aweze kutuongoza katika zoezi hili tunapoenda kukata utepe, na hatimaye tutaenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya zoezi hili ambalo tutalifanya. Na baada tu ya zoezi hili, basi tutahitaji sapoti kubwa kupitia mimi. Nimewekwa mbele, nitajikuta mlango umefungwa ule, mwingine umefunga huku, sitapata sehemu ya kutokea. Kwa hiyo nahitaji sapoti, mniunge mkono ili niweze kufunguliwa mlango. Naamini Mungu atatubariki sana. Basi mzee, karibu.
Asante basi, mbele yetu kuna vitu vitatu ambavyo vinahitajika kufanyika mchana wa leo. Moja ni kuweka wakfu audio yetu ambayo tutamkaribisha tena mgeni wetu rasmi, mzee wa kanisa kutoka Msangalale atakuja, tutapiga magoti wote tulioko mbele, tutaishika wote kama tutaweza, tutakuwa na nafasi pale, tutashika boksi wote kama tutaweza, na mzee wetu kutoka Msangalale atatuongoza kwa ombi la kuweka wakfu audio hii. Alafu baada ya hapo tutaifungua rasmi, tutakata utepe. Naona kuna mkasi mmoja, kwa hiyo tutamruhusu mgeni rasmi aendelee na shughuli ya kukata utepe. Na baada ya hapo basi tutaendelea na changizo kwa ajili ya kusupport kwa yetu ya Jerusalem International Choir. Basi wazee, karibuni, tutazunguka hili boksi. Atakayeweza kushika atashika, tukiwa wengi basi tutawakilishwa. Atakayeweza kushika atashika, ili kwamba tuweze kuweka wakfu kile kilichoko ndani. Na wengine wote tutaendelea kufumba macho kwa ajili ya ombi ambalo litatolewa rasmi kwa ajili ya kuweka wakfu audio hii.
Na sisi tutapiga magoti kwa ajili ya ombi. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, ni wakati mwingine sasa tunakuja kwako kukushukuru. Ni wakati mwingine tumekuja kwako tukiendelea kukusihi na kukuomba uendelee kuwa nasi. Ni wakati mwingine Baba tunakuja kwako kuliinua jina lako kwa kufanikisha zoezi zima la kurekodi audio hii. Kwaya yako hii ya Yerusalemu ni watu wema sana. Washiriki katika kanisa hili la Makulu ni watu wema sana. Wamefanya sehemu yao, wamefanya sehemu kubwa katika kufanikisha zoezi hili. Sasa ni wakati wa kukushukuru kwa namna ya kipekee sana katika maisha yetu kwa kufanikisha jambo hili. Lakini Baba, tuna kazi ya kufanya. Tumerekodi, tumemaliza. Tuna hatua nyingine ya kuhakikisha ujumbe uliopo katika nyimbo hizi, ujumbe uliopo katika albamu hii ya kwanza unawafikia walio wengi. Endelea kutuongoza kwa namna tofauti. Endelea kututumia katika kuimba nyimbo hizi ili watu walioko sehemu mbalimbali na wanaotuzunguka waweze kusikia ujumbe huu. Endelea kutuongoza kuzifikisha mahali mbali na mbali kwa kadiri ya mapenzi yako. Na jambo jema kubwa, asiwepo hata mmoja katika kwaya, katika viongozi, katika kanisa hili atakayejiinua kwamba bila yeye tukio hili, audio hii isingeweza kufanyika. Zaidi ya yote, uinuliwe wewe uliye hai, uliye mkuu na mwenye kufanikisha kila jambo katika maisha yetu. Ni wasaa mwingine tunakuja kwako kukujaribu Baba katika matoleo, katika mchango wa zoezi ambalo tunaliendea, zoezi ambalo tunaamini Baba lina mibaraka kutoka kwako. Kama ulivyosema, tukujaribu hata kwa kidogo, tutabarikiwa zaidi. Biblia imeshatuambia tusiogope kwa lolote. Nasi tunakuja kwako, hatuogopi.
Hata milioni 16 tunazozihitaji kupitia albamu hii na tukio hili la leo, tunaamini Baba, kupitia mkono wako tutafanikiwa na tutazipata. Na zaidi ya yote, hatua nyingine itakayofuata ya video, hatua zingine kwa ajili ya kurekodi audio ya pili, ya tatu, ya nne ikafanyike vyema, na hatimaye Baba, sisi sote tuliinue jina lako. Tunakushukuru Baba, tukiamini wewe ni mwema na utazidi kuwa mwema katika maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi tutaendelea na zoezi sasa la kukata utepe, ikiwa ni ishara ya kufungua albamu yetu hii. Niombe kwaya basi endelee kutuletea wimbo wakati zoezi hili linaendelea.
Ninayo sababu kumshukuru Mungu kwa matendo mengi mema. Amenilinda kwa siku sita hadi leo siku. Ninayo sababu kumshukuru Mungu kwa matendo mengi mema. Amenilinda kwa siku sita hadi leo siku ya Sabato. Ni rehema za Mungu pekee, hata leo niko hai. Ndiyo sababu kumshukuru Mungu, sina cha kumrudishia. Ninayo sababu kumshukuru Mungu kwa matendo mengi mema. Amenilinda kwa siku sita hadi leo siku ya Sabato.
Asante. Kwaya, asanteni sana.
Ni rehema.
Ni wakati mwingine tunamshukuru Mungu. Tumefungua kweli, tumekuta audio ya ngapi? Ya kwanza. Sasa huu ni mzigo ni mkubwa. Kuna GB 4, GB 8, kuna GB 4, kuna GB 8. Ndani yake tumeweka nyimbo ambazo zimerekodiwa na kwaya ya Jerusalem International Choir. Sasa hizi mimi wamenibebesha kichwani, wanahitaji tuzigawane. Sasa namna ya kuzigawana basi ni nimuombe mzee aniongoze tunazigawana vipi hizi flash ambazo zimewekwa kwenye boksi letu hili. Karibu.
Asante mzee wa kanisa. Tunahitaji kupata milioni 16. Sio lazima zipatikane leo, lakini tukishagawana kidogo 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 kidogo, basi tutaendelea kutoa kidogo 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 mpaka tutakapokuwa tumekamilisha. Tunao wafadhili 10 wa kwaya ya Jerusalem International. Ningetamani waweze kusimama pale walipo ili tuweze kuwaona. Tunao wadhamini 10, familia 10 ya wadhamini wa Jerusalem International Choir. Tafadhali tulipo tuweze kusimama. Asante, namuona Hamisi Daudi. Asante. Mr. and Mrs. Mbwambo wako juu. Mr. and Mrs. Maiga wako huku. Wako 10, yawezekana wengine hawapo muda huu, na tunatamani hawa watuletee kiasi cha shilingi milioni 5. Wadhamini 10, familia 10 zitatuletea shilingi milioni 5. Tunaomba washiriki kupitia katika vikundi vyetu vile vya michango vile, best 10 nafikiri au zimezidi, best 10 Tuweze kupata milioni 5 kutoka kwenu kupitia katika vikundi vyetu, basi tuweze kupata milioni 5 kutoka kwa washiriki. Washiriki tupo? Hebu tupungiane mkono, tumekasirika. Tunataka milioni 5 kutoka kwenu. Alafu wageni wetu wapendwa sana ambao tuliofika siku ya leo, basi kama mtatupatia milioni 6, tutakuwa tumekamilisha goli letu la milioni 16 kwa ajili ya kuiendeleza kwa yetu ya Jerusalem International Choir. Asante.
Ya ni shukuru wadhamini wa kwaya kwa namna hiyo mzee, wadhamini wa kwaya waliopo hapa, karibuni mchukue flash kwa shilingi 500,000 kila familia. Mzee, naanza na wewe. Asante sana. Mdhamini, karibu chukue flash yako kwa shilingi 500,000 kwa familia zetu hizi ili tuweze kufikisha lengo letu. Mdhamini wale waliosimama ambao wapo sabato ya leo, karibuni mchukue flash yenu. Karibu mdhamini ambaye upo kule nyuma. Asante sana. Labda kuna mwakilishi katika familia. Asante sana. Mdhamini mwingine. Asante sana mama. Mwingine, mwakilishi wa familia. Mwingine. Basi nimkaribishe kwende kwenye hatua nyingine mzee.
Yawezekana familia umekuja na fedha kiasi kadhaa, usirudi nayo, hasa wafadhili ambao tayari wameshapata flash zao, na kama wana fedha unataka kupunguza 100,000, basi usirudi nayo nyumbani, anza kuipunguza siku ya leo.
Basi twende kwenye hatua nyingine ya wale vikundi, kama kuna viongozi au mwakilishi wa vikundi vile vya uchangiaji. Karibu mama. Asante. Mwingine kwenye kikundi, vikundi vya uchangiaji. Karibu, asante sana. Ya, tuna 500,000 hapo. Wengine kwenye kikundi, mwingine kwenye kikundi, kiongozi mwingine kwa kikundi kingine cha uchangiaji. Ya, asante. Kikundi kingine 500,000 hapa. Jamani, kiongozi mwingine kwenye vikundi vya uchangiaji.
Okay, kikundi namba 2 kwa 500,000. Kikundi kingine, vikundi vyetu bado hatujafika mwisho. Kikundi kingine, Bwana Masamaki unakuja? Kikundi chako tayari. Karibu. Ya kikundi kingine namba 500,000 nyingine. Kikundi kingine, tuende kwenye vikundi.
Yesu kupitia wigo mpana wa mipango ya maendeleo na misaada. Kwa habari zaidi kuhusu ADRA au kushiriki kwa njia yoyote, tembelea adra.org. Asante sana kwa kuiwezesha ADRA kwa sadaka zako za utume ulimwenguni. Mungu aweze kubariki somo hili kwa jina la Yesu, amina. Basi tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu na rafiki yetu mwema unayeishi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mbaraka wa Sabato ambao Bwana umetupatia. Lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya somo hili maalum la kurudisha zaka na kutoa sadaka. Tumesikia kisa cha Nadira na msaada unaotolewa na shirika hili la ADRA. Tunakushukuru kwanza Mungu kwa ajili ya shirika hili. Tunaamini ni mkono wako wa msaada kupitia shirika hili. Lakini basi ni wito kwetu kuweza kujitoa kwa ajili ya kazi yako, ili watu wako wanaopata changamoto basi waweze kupata unafuu, tukiamini kwamba ni mkono wako. Tupatie moyo wa ukarimu kutoa kwa ajili ya kazi yako. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mibaraka unaotupatia katika maisha yetu, mbaraka wa chakula, mavazi, mbaraka wa mahali pa kuishi, mbaraka pia wa uhai. Tunayo kila sababu ya kukushukuru Mungu wetu. Na sasa tumekuja kukurudishia zaka na sadaka. Bwana, pokea mioyo yetu, pokea zaka zetu na sadaka zetu pia. Lakini pia tupatie nafasi ya kuweza kujihoji kwa ajili ya kukufanyia kazi kupitia matoleo na mibaraka mbalimbali unayotupatia. Tusaidie katika hili ili kazi yako ipate kusonga mbele. Kaa nasi sasa katika kipindi hiki na vipindi vingine, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.
Leteni zaka kamili ghalani, leteni nazo Mkanijaribu kwa matoleo, zaka pia nazo dhabihu, nitawamwagieni mibaraka, asema Bwana wa majeshi. Mkanijaribu kwa matoleo, zaka pia nazo dhabihu, nitawamwagieni mibaraka, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi, nirudieni mimi, nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi, nirudieni mimi, nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi, nirudieni mimi, nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi.
Wageni wote naomba tupungiane mikono. Asante sana, nimefurahi Flora, karibu. Hapa ndio kanisani kwangu, nikiwa na kutoroka pale ofisini, ujue huwa nakuja hapa kujifunza kwaya. Yule ni mdogo wangu, tuko naye ofisini pale. Wananiambia, wewe unaimba wewe? Leo utaniona Flora. Nipo. Karibu sana. Jamani, wageni wetu wote karibuni, tunawapenda. Waliotuhudumia hapa kwenye sadaka, naomba tusogee. Mabinti wazuri. Mashemasi wetu hawa wametuhudumia katika sadaka. Hatukuwa na Mama Karo, naomba tuwapungie mikono wageni. Hawa bado wote ni mamisi. Maana tunajinaji kabisa. Hawa bado wote ni mamisi. Ya, basi wale mafundi mitambo wako wengi au leo siwatambulishi. Lakini aliyetuletea fungu na ombi. Fungu na ombi anaitwa Joseph Chacha. Joseph huyu tayari ana jiko tayari. Mkeo yuko wapi? Ndoa haina hata wiki tatu hii. Mama Joseph pale ulipo. Amina. Mwenyewe anasema mdogo mdogo. Asante mama, tunakukaribisha huku. Karibu sana umsapoti mzee. Basi aliyetuletea somo la sadaka. Somo la sadaka anaitwa Grace Mbwambo. Karibu Grace. Grace ni Mrs. Na mume wake anaitwa Julius Mbwambo, nadhani wengi wetu tunamfahamu. Na leo alikuwa pamoja nasi pia, lakini Lakini kwa sababu ya majukumu mengi pia kanisani, naye yuko hana hudumu sehemu. Kwa hiyo ni Mrs. Mama Mbwambo amehudumu katika somo la sadaka, lakini ameshirikiana na kwaya ambayo ni rafiki yetu nzuri, kwaya ya Utume. Nao wamehudumu kuleta wimbo wakati tunatoa sadaka. Kwaya ya Utume, hebu tuwapungie. Marafiki zetu hawa wanatoka pale Ng'ong'ona. Yes. Mimi mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa ibada hii ya mchana huu naitwa Salome Manyama. Jamani, na mimi ni Mrs. AKA Mama Maiga. Hebu Maiga simama kidogo. Jamani, huyu ndio mwenyewe huyu. Ndio mmiliki. Sasa mzee Maiga, na wewe tunakukaribisha. Bendi yako tunaitamani sana. Mwakani. Jamani, mwakani, anasema mwakani. Tuanze kumpelekea fomu sasa hivi mzee, aanze kusupport. Asante sana. Tunakwenda tutakao hudumu wakati wa kukaribisha wahubiri watakuwa ni kwaya, lakini msinyanyuke sasa hivi kwanza. Sawa? Nikitoka hapa mtanyanyuka. Kwaya yetu na yenyewe ni rafiki zetu wazuri sana, kwaya ya Furaini. Wanatoka pale Msangalale. Watatuletea wimbo kabla wahudumu hawajaanza kuimba. Na wahudumu wetu leo ni kwaya ya Jerusalem. Sasa hapa Jerusalem leo mtanisaidia. Mimi wanapataga kigugumizi. Ni Jerusalem International, si ndio? Ehe. Sasa ukisema Kiingereza inakuwa Jerusalem International Choir, si ndio? Hebu nisaidieni nikisema kwa Kiswahili nahitaji hii kwaya hii. Kwaya ya kimataifa ya Jerusalem ndio wahubiri wetu wakuu siku ya leo. Amina jamani. Yes. Sasa hawa wahubiri wako wanahubiri wenza ambao watakuwa wanahubiri pamoja nao. Naomba niwasimamishe kwa pamoja wale watakao kuwa wanahubiri pamoja na sisi. Amina, amina. Mloko msimame. Bazili. Msikae. Anaitwa Bazili Kasmir. Yuko single. Anaitwa Mzee Josephat Nyaindi. Yuko kwenye kwaya, ni mume huyu na mke wake yuko hapa. Mama Nyaindi. Imetimia hapo, nyumba ni kuimba tu asubuhi mpaka jioni. Yes. Na hapa tuna wazee wetu wa kanisa, tunaye wazee vijana, Mzee Festo Otuoma ni mzee wa kanisa kutoka hapa Dodoma Makulu, ni mume ameoa juzi juzi tu, kwa hiyo wale tulikuwa tunamwangalia angalia tumechelewa. Mama Otuoma uko wapi? Amina. Huyo basi ndio wife wake. Na tuna mzee wetu kutoka kanisa la Msangalale, Mzee Wile. Mama Mzee Wile, wa Mzee Wile uko wapi? Haleluya jamani, amina. Hao wametoka Msangalale, nawe pia ana jiko. Mzee Maiga yule nishamtangaza kwamba tayari ana jiko. Jamani, tusimnyemelee kabisa. Nakemea kwa jina la Yesu. Basi tukae. Yerusalemu, kwa kimataifa wana jambo lao. Tunaona na hata kala zenyewe zinavutia vutia, hata ukiwa kwa mbali mtu anakuona kwamba yani unaonekana, si ndio jamani? Basi wana jambo lao. Tunawakaribisha sana, karibuni tusikilize ujumbe ambao Mungu anataka tuusikie, tuupate siku ya leo. Amina. Kwaya ya Furaini, karibuni, na baada ya hapo wahudumu wataanza kazi.
Niziimbe sifa zako Bwana wangu, niyashuhudie makuu. Matendo unayotenda ni Okoa mimi nipate kuishi tena, niyatimize yote aliyonituma Bwana. Namuumiza Yesu pale napotenda dhambi. Siku zote za huzunika ninapotenda dhambi. Nirehemu, e Bwana wangu, niponye nafsi yangu. Namuumiza Yesu pale napotenda dhambi. Siku zote za huzunika ninapotenda dhambi. Nirehemu, e Bwana wangu, niponye nafsi yangu. Nitamtafuta Bwana maadamu apatikana, nirithi uzima ule aliotuahidia. Ahadi za Bwana ni kamilifu, kamwe hachelewi kujibu. Yale yote aliyotuahidi, yote atayatimiza. Zaidi ni kumwamini Yesu, yote yapatikana. Nitamtafuta Bwana maadamu apatikana, nirithi uzima ule aliotuahidia. Ahadi za Bwana ni kamilifu, kamwe hachelewi kujibu. Yale yote aliyotuahidi, yote atayatimiza. Zaidi ni kumwamini Yesu, yote yapatikana. Mwili ni dhaifu, natenda yasiyo mema, namuumiza Bwana kwa sababu ya maovu yangu. Natamani kutenda yaliyo mema kwa Bwana. Nipe ujazo wa Roho, nikumbuke wajibu wangu. Mawazo na matendo ni mabaya mbele zako. Ninaomba hekima yako niongozwe nayo, nifanye kazi yako Bwana maisha yangu yote. Mawazo na matendo ni mabaya mbele zako. Ninaomba hekima yako niongozwe nayo, nifanye kazi yako Bwana maisha yangu yote. Nitamtafuta Bwana maadamu apatikana, nirithi uzima ule aliotuahidia. Ahadi za Bwana ni kamilifu, kamwe hachelewi kujibu. Yale yote
Sifu Yesu Kristo. Wanakondoo, hizo ni salamu ambazo mara nyingi tunazitumia na kuzisikiliza kwenye makanisa mbalimbali, wakiwa nao wanazitumia. Lakini zaidi ya yote tutajikita katika wimbo ambao tumeusikiliza sasa hivi ambao unasema ni tumaini langu. Ni tumaini langu. Ni tumaini langu na ni tumaini lako. Lakini tumaini lako ni lipi? Na tumaini langu ni lipi? Lakini wanasema waimbaji, ni tumaini langu kumtegemea nani? Kumtegemea Bwana katika siku za uhai wa maisha yangu. Ni tumaini langu kumtegemea Bwana katika siku za uhai wa maisha yangu. Je, wewe unamtegemea nani katika siku za uhai wa maisha yako? Lakini anaendelea kusema mwandishi wa wimbo huo, anasema aliniokoa mimi nipate kuishi tena. Aliniokoa mimi nipate kuishi nini? Kuishi tena. Na amekuokoa wewe ili upate kuishi tena. Kwa hiyo ni tumaini langu na ni tumaini lako kuishi katika ulimwengu huu. Lakini amejikita sana, nikapenda sana katika chorus anasema nitamtafuta Bwana maadamu apatikana. Nimtafute nani? Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Nirithi uzima ule alioniahidi. Kwa hiyo ninamtafuta Bwana ili kwanza maadamu anapatikana, lakini kuna tumaini ambalo ni kuurithi ule uzima alioniahidi. Ameniahidi mimi na amekuahidi na wewe pia. Lakini anasema ahadi za Bwana ni kamilifu na kamwe achelewi kujibu. Ahadi za Bwana ni nini? Ni kamilifu, lakini kamwe achelewi kujibu. Umeomba sana lakini unasema mbona amechelewa kujibu? Hapana, achelewi kujibu maombi yako. Unasemaje? Lakini anasema yale yote aliyotuahidi yote atayatimiza. Yale yote aliyoniahidi mimi na yale yote aliyokuahidi wewe, ahadi yake ni hii, kamwe atayatimiza katika maisha yetu. Lakini anasema zaidi ni kumwamini Yesu, yote yapatikana. Zaidi ni kumwamini Yesu maadamu yote yanapatikana. Lakini hii chorus imejengwa katika kile kitabu, tufunue pamoja katika kitabu kile cha Isaya 55 mstari ule wa 6. Tutasoma tu mstari wa 6 kwa sababu ya muda. Fungua kitabu cha Isaya 55 mstari ule wa 6. Utakapopata fungu hilo na useme amina. Amina. Na imani wote tumepata na tutakuwa pamoja. Anasema mtafute Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Maadamu yu wapi? Yu karibu. Kwa hiyo tumtafute Bwana maadamu anapatikana, lakini mwiteni maadamu yu karibu. Kwa hiyo tumuite Bwana katika changamoto zetu tunazopitia. Twafaa kumuita nani? Kumuita Bwana. Katika shida na matatizo na magonjwa tunayoyapitia, lakini tumaini letu tumuite Bwana katika maisha yetu. Lakini anasema mwili huu ni dhaifu, natenda yasiyo mema. Namuumiza Bwana kwa sababu ya maumivu yangu. Nipe ujazo wa Roho, nikumbuke wajibu wangu. Nipe ujazo wa Roho ili nikumbuke nini? Wajibu wangu. Ukumbuka wajibu wako ungali u hai. Lakini kumbuka hichi, weka alama katika maisha yako ili pale utakapolala mtu aweze kujua kuna kitu ambacho kilifanyika ndani ya huyu mtu. Muite Bwana katika maisha yako.
Lakini tumaini lako liwe ni maombi na kujikita kusoma neno la Bwana. Bwana awabariki kwa neno fupi na utangulizi wa wimbo wa audio album ya kwanza. Mungu apate kuwabariki na awazidishie masikio yenu yaendelee kusikia na kutazama yaliyo mema katika maisha yetu. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mna furaha katika siku ya leo. Basi baada ya kusikia maelezo kuhusiana na wimbo ambao umeimbwa na kwaya ya kimataifa ya, basi ningependa kuwakaribisha katika somo jingine ambalo nitalileta kwenu na Mungu amepanga mlipate katika siku ya leo. Ulikuwa ni mwaka wa pili wa Mfalme Dario wa kutawala, siku ya mwezi wa sita, yani kwa mfano siku ya kwanza ya mwezi wa sita. Sasa tuseme mwezi wa sita hujafika, tarehe 1 sasa ya mwezi wa sita, basi Mungu alimtumia nabii wake Hagai kutoa ujumbe kwa Zerubabeli na Yoshua. Ujumbe wenyewe ulikuwa unasema hivi katika Hagai 1 mstari wa 2: Bwana wa majeshi asema hivi, anayesema ni Hagai, watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Watu wanasema kwamba huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai na kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba za mapambo ya mbao, iwapo hii inakaa hali ya kuharibika? Basi Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ujumbe unatolewa kwa Yoshua na Zerubabeli kwamba Bwana wa majeshi anasema huu ndio wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba nzuri zenye mapambo ya mbao, wakati nyumba ya Bwana ikiwa katika hali hii. Na mwisho anawaambia zitafakarini nini njia zenu. Basi na leo ujumbe tunaambiwa hakuna jipya chini ya jua. Ujumbe huu unakuja kwetu sisi kupitia kwaya ya Jerusalem hii hapa mbele, kama alivyotumwa nabii Hagai. Na leo watatuletea ujumbe ambao unahusu ujenzi wa nyumba ya Bwana. Tusikae kwenye nyumba nzuri wakati nyumba ya Bwana ikiwa imeharibika. Na Bwana alisema, Bwana anatuambia tupande wapi? Tupande milimani, tukafanyaje? Tukailete miti tuijenge nyumba ya Bwana. Ukisoma hapa kwa chini inavyoendelea. Na sisi leo tunaagizwa, tunapokuwa kwenye makanisa yetu, kwenye nyumba za ibada, tusiziache zikakaa katika hali ya kuharibika. Wakati huo tuna uwezo wa kujenga, tupande miti. Sasa wakati ule walikuwa wanapanda milimani kukata miti. Sasa kwa sasa hivi tunatoa pesa, tunatoa nguvu zetu, tunatoa na nini, nyumba za Bwana zinajengwa. Mnasemaje? Basi karibuni sana, sikiliza wimbo.
Si wanadamu.
Inatupasa kujitolea kwa nguvu na mali tuijenge nyumba.
Fedha nazo mali ametupa, ametufanya kuwa mawakili, uzima milele ametuahidi, na mji mpya Bwana kaandaa sote.
Tupande milimani, tuilete miti, tuijenge nyumba ya Bwana Mungu. Ahadi za Bwana zitatimia, na mibaraka yake itakuwa juu yetu. Tupande milimani, tuilete miti, tuijenge nyumba ya Bwana Mungu. Ahadi za Bwana zitatimia, na mibaraka yake itakuwa juu yetu. Tupande milimani, tuilete miti, tuijenge nyumba ya Bwana Mungu. Ahadi za Bwana zitatimia, na mibaraka yake itakuwa juu yetu.
Bwana ni mwema. Basi napenda kuwaletea habari njema za wokovu. Na
Mbili, na nyakati hizo kulikuwa wakasikia sauti ya Bwana na matendo makuu ambayo Yesu alikuwa akiyafanya. Hivyo watu wa Mungu wakamtafuta Yesu mahali popote alipokuwa, wakisikia yuko huku wanamfuata. Sasa wimbo huu umejengwa katika Marko 5. Ukitaka kusoma Marko 5 fungu la 22 mpaka 43. Lakini sasa kwa sababu ya muda tutasoma Marko 5 fungu la 27 na 28. Tuone miongoni mwa watu waliosikia sauti ya Bwana na imani yao ikawasukuma kufanya lile ambalo walikuwa wanaona kwamba itakuwa na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu tunaweza tukaamini habari za Yesu na tukasikia na tukafanya na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wimbo huu unasema, nimesikia mbiu kutoka kwa Bwana wangu, yeye ni Mwokozi, tena ni msaada na kimbilio, tena ni Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni msaada na kimbilio la maisha, tena ni msaada. Na chorus inasema, ukigusa vazi lake waweza kupona, ukilishika neno lake waweza kuona. Katika maandiko tunaona kuna vipofu ambao walikuwa waoni, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo wakafanyaje? Kwa hiyo katika maisha yetu mwendee Yesu utaona. Na Anasema, anaendelea kusema, twaomba Roho wako aje kwetu leo, twahitaji mibaraka kutoka kwako. Hilo liwe ombi langu, liwe ombi kwako, kwamba sote tulio hapa kila mmoja anahitaji mbaraka kutoka kwa Mungu. Na fungu la mwisho au beti la mwisho linasema, niguse Bwana wangu, maana wewe ni jemedari, mimi naamini kwako Bwana, utanishindia, maana ulishinda dhambi za ulimwengu. Mungu atusaidie ili tushinde dhambi za ulimwengu kama Yesu alivyoshinda pale msalabani na kila mmoja kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya, karibu kwa wimbo.
Nimesikia mbiu kutoka kwa Bwana wangu, yeye Mwokozi, tena msaada na kimbilio, tena ni Mungu wangu. Nimesikia mbiu kutoka kwa Bwana wangu, yeye Mwokozi, tena msaada na kimbilio, tena ni Mungu wangu. Ukigusa vazi lake waweza kupona, ukishika neno lake waweza kuona. Waomba Roho wako aje kwetu leo,
Mambo ndo haya, basi fomu ianze kuja, fomu ianze yeah. Nilizoea tunapokuwa pale juu, basi tunawaita kwaya wahubiri namna gani? Wenza, wahubiri wenza. Lakini leo sisi ndo wenza, sisi ndo tumekuwa wenza, na leo kwaya ndo wahubiri wakuu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, na hakika siku ya leo tumejifunza kitu. Haitakuwa leo, tutakifanya mara kwa mara ili tuwafanye kweli wawe wahubiri, na wakati mwingine sisi tuwe wahubiri wenza. Somo la leo ambalo ningependa tushirikiane siku ya leo lina sema karakana. Linasema nini? Karakana. Nafikiri tumekwisha sikia neno karakana. Unapokuwa na gari yako, basi ikipata shida unaipeleka wapi? Unaipeleka karakana. Lakini ukiwa na baisikeli yako ikipata shida unaipeleka wapi? Unaipeleka karakana. Lakini hata bajaji yako ikipata shida unaipeleka wapi? Unaipeleka karakana. Lakini kama ukitaka kipuli fulani spare na huwezi ukaipata katika maduka, unakwenda kuitengeneza wapi? Unakwenda karakana na wanakutengenezea ile spare. Leo tunataka tuangalie kitu kinachoitwa karakana. Na kabla sijaendelea, basi wahubiri wakuu niwakaribishe kwa ajili ya wimbo.